Kuonekana. Sijui leo ndugu, kama una macho na ukitazama nchi yote ya Ubembe na hata Wabembe, nadhani yale ambayo tumeona kwa siku ya leo, sidhani kama kuna magumu ambayo inaweza kuitwa jina lingine kushinda yale ambayo tumeona. Sijui kama leo tunaweza kusema Ubembe hauna magumu wala matatizo, kama mbingu zimefungwa kwa ajili ya Ubembe, kama leo hii magonjwa imekuwa. Nilifata hapa yule anayeleta matafsiri jana aliweza kusema hata leo kuna magonjwa, muweze kunawa mikono kambele ya kula, muweze kufanya vitu fulani na fulani. Mungu alionyesha ile yote, kama yale yote yameanza tokea, kama pia watu wamekwisha kuwa, ile yote ambayo inaweza kuharibu maisha ya watu. Kama hakuna mvua, hakuna chakula. Kama hakuna chakula, kumekuwa njaa, na kama kumekuwa njaa, kumekuwa umaskini. Leo sijui kama nitakuwa mwongo nikisema Ubembe una umaskini sana. Ule nimeona ni umaskini moja wa ajabu. Bwana Profesa aliweza kusema hapa kabla ya mimi kuanza kusimama, alisema inabidi tutumike. Mungu alisema asiyetumika asile. Ile yote ni kuonyesha ya kwamba umaskini umekwisha kusonga. Alama kubwa ambayo mimi niliweza kugonga moyo wangu na ile ambayo Mungu alinifunulia pia kuongeza kipindi hiki. Jana nilisikia hapa ambapo walieleza tulikusanyika watu 7,000, na baada ya hayo aliweza kutangaza mtangazaji, sadaka ilikuwa ngapi? Sadaka ilikuwa franga ya Kongo inakuwa ngapi kwa Kiswahili? 36,000. Watu 7,000 wanatoa sadaka 36,000. 36,000 haienee dola 50, haienee, imekuwa chini ya dola 50. Na kweli kulikuwa na dola 50. Ni kusema sasa, watumishi wa Mungu, mnatafuta uamsho gani? Nataka uamsho wa kusema kwa lugha. Hiyo ndiyo uamsho. Kama umaskini umekwisha tawala, kama mvua zimefungwa, njaa zimekwisha kuwa nyingi, Mungu amesema ile yote matatizo, kama mumekwisha iona imefika, mfanye kitu gani? Amesema kama taifa langu, na katika hiki kipindi cha Kifaransa ninacho, imesema taifa linaloitwa kwa jina langu, kama taifa linaloitwa kwa jina langu linaomba, linajishusha, linatubu dhambi zao, na kama zinakataa kuendelea mambo mabaya, mimi Mungu juu mbinguni nitasikia maombi yao, nitasikia maombi yao, nitasamehe dhambi zao na nitaponya nchi yao, nitaponya nchi yao. Ni ile Mungu amesema, kama magumu yamefika, kama ule wote ukosefu umefika, kama leo tumekuwa wamaskini, tutatazamia nini? Uamsho sio kusema tu kwa lugha. Uamsho ni kuamka kweli. Na Mungu alipoamsha watumishi wake, aliamsha kwa roho, aliamsha kwa mwili, na aliamsha pia kwa pato. Ndiyo hiyo niliuliza kama yule Scott alifika hapa namna gani. Scott asingekuwa na pesa, Scott angefika hapa. Scott asingekuwa na pesa, angelipa hata hiyo ndege kwa kufika hapa. Mungu anapoleta roho wake, Mungu anajalia yote na anaendelea kusimamisha ili ile wote tunaopata, ili tufaidike kwa roho na kwa mwili na hata kwa mapato, ili tupate kustarehe. Ni ile Mungu alitaka ili wana wa Israeli wapate kufikia kipindi pale. Unaweza kwanza kushika hapo, ila nenda sasa kwa epitri ya 3 ya Yohana ili tupate kuelewa ile epitri ya 3 ya Yohana